Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa sana makatekista wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tukiwa katika adhimisho hili la misa takatifu, tunaadhimisha mashahidi wa Uganda, lakini vile vile tunamshukuru Mungu kwa anayotutendea katika maisha yetu. Tunajua kwamba tunaadhimisha kila mwaka, na ni kwa sababu hiyo tunajipima katika mwaka mzima tumefanya nini, na tunapoadhimisha leo misa hii tuweze kumwambia Mungu kila mmoja katika nafsi yake kwamba nimefaulu hiki, nimeferi hiki. Kinachosisitizwa zaidi ni umoja. Umoja katika mambo yote, katika mafundisho, umoja katika imani, umoja katika matendo tunayoyafanya kwa ajili ya kuimarisha kanisa letu, kwa ajili ya kuwaongoza watu wetu. Umoja huu unaosisitizwa si umoja kwamba sisi makatekista tumekuwa na umoja kama makatekista tunataka tuwapige makuhani kwa mfano. Sio umoja wa mtindo huu. Tunaungana pamoja kwa sababu umoja ni nguvu, na umoja ni nguvu huu watatutambua. Sio hilo. Umoja unaosisitizwa ni umoja ambao tunatembea pamoja kisinodi, kanisa la kisinodi, maanake tu washirika, na kwa sababu hiyo tunashiriki na tunakuwa wamisionari sisi sote. Tumeunganika pamoja na makuhani wetu, tunafanya yale yanayotupasa na makuhani wetu, na tunawaongoza watu na makuhani wetu. Ndio umoja huo unaosisitizwa. Na tuongozwe hasa na Injili ya leo katika tafakari yetu ya siku hii ya leo. Tunamuona kwamba Mtakatifu Karoli Lwanga ndiyo somo wetu. Tumemsema sana katika sherehe mbalimbali, tumemwongelea sana, tunafahamu historia ya mashahidi wote wa Uganda, na bila shaka ndilo lililotusukuma tukasema awe somo wetu Mtakatifu Karoli Lwanga. Kwa tumeongelea yote haya, lakini mwisho wakati yanatuhusu. Mashahidi hawa wa Uganda, Karoli Lwanga huyu tunayemzungumza anatuhusu sisi. Anatuhusu kwa namna gani? Kwa maisha yetu, kwa ushuhuda tunaotoa katika matendo yetu, maneno yetu, shughuli zetu za kila siku. Na haya ndiyo jinsi yanavyotuhusu. Tutafakari Injili ya leo pamoja na masomo yetu tuliyoyasoma leo. Katika Injili ya leo tunasikia ni ile sala ya kikuhani ambayo Kristo anaitoa akiwaombea wafuasi. Anawaombea wafuasi hawa baada ya karamu ya mwisho pale, anaendelea kuwaombea sasa wawe wa mtindo gani. Maneno yake ya kwanza, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde. Kwa hiyo ulinzi kwa jina la Mungu, ulinzi kwa wafuasi hawa kwa jina la Mungu. Si tu walindwe hivi hivi tu kwa jina la Mungu hili, ili wawe na umoja katika jina hilo, wawe na umoja katika jina la Mungu, wawe na umoja huu kama Kristo anavyoeleza kwamba kama sisi tulivyo na umoja. Inaelezea Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni Mungu mmoja, nafsi tatu, umoja usiogawanyika, lakini vile vile ni Mungu pamoja, ni familia.
Kwa ndio hiyo, ili wawe na umoja, ili katika matendo yao, katika kazi zao, katika kumshuhudia yule anayewatuma, wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa maneno mengine, umoja huu unakuwa ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Kwa sisi kama makatekista pamoja na kanisa zima, tukiwa na umoja huu, ndio sisi tunakuwa taswira ya Utatu Mtakatifu. Ni sura na mfano wa Utatu Mtakatifu. Mgawanyiko maana yake haujatoka katika jina la Mungu. Tunayoyaomba yote, tunasema tunaomba kwa jina la Kristo. Tunamuomba Mungu kwa njia ya Kristo. Tunaomba yote hayo katika umoja huo. Haya yote yanatoka kwake. Na ukiona tunagawanyika, ukiona tunahitilafiana, ukiona tunalumbana, ukiona tunapigana, haya yote hayatoki kwa Mungu, si kwa jina la Mungu mwenyewe. Haya yote yanatoka kwa mwovu. Na ndio maana anasema kwa jina ulilonipa, jina hilo la Mungu mwenyewe huyo, mimi nimewalinda hawa. Maana Kristo anaongelea haya yote akiwa na wafuasi wake pale, na sasa anapaa, anaondoka. Alikuwa mlinzi kwa hawa. Sasa anapoondoka wanabaki wenyewe. Ukuta wa uliokuwepo wa kimwili, nasema uwepo wa kimwili wa Yesu hautakuwa tena wa kimwili, ni kiroho zaidi. Anaondoka. Na kwa sababu hiyo ndio maana anaomba umoja huo. Mungu mwenyewe sasa katika jina lake hilo awaweke wawe kitu kimoja, wawe wamoja, wawe washirika, waweze kushiriki yanayotakiwa na waweze kuwa wamisionari inavyotakiwa. Ndio makatekisa ninyi pamoja na kanisa kwa ujumla tunakuwa katika hilo umoja. Yuda alishindwa kwa sababu hakuingia katika jina hilo na hakuweza kuwa katika umoja huo. Kwa nini? Yaliyomfanya awe nje, ndio anasema kwamba wote ulionipa nimewalinda hawa, nimewatunza hawa, hakuna hata mmoja aliyepotea isipokuwa yule mwana wa upotevu. Yuda alipotea kwa sababu alianza kutafuta ya kwake, alianza kujitenga na kuanza kufanya yaliyo ya kwake, na haya yalimfanya awe hivi. Maana katika umoja huo akajitenga, alitafuta pesa. Alitafuta pesa akijua kwamba pesa ni kila kitu. Akamuuza Yesu, akamsaliti Yesu. Na matunda ya usaliti ni kujiua, ni kujinyonga. Na ndio yaliyomtokea Yuda. Sasa katika sala hii ndio sasa Yesu anataka tuepuke hayo. Na ndio maana ukijiuliza kwa nini mimi ni katekista, nafundisha dini, nafundisha imani, ni kama mashine, kwamba ni kama redio iliyofunguliwa inapiga mziki. Hapana, kwa nini mimi ni katekista? Ni tafakari ya hali ya juu. Ni katekista mimi nimeitwa niweze kufundisha imani, niweze kufundisha dini, niweze kuwa misionari mzuri. Lakini sasa kama nimeitwa niwe hivyo, kwa hiyo niepuke ubinafsi, niepuke yale yanayohatarisha niwe nje ya umoja. Na unapokuwa nje ya umoja unaweza kuwa nje ya kanisa, na matokeo yake ukaonekana ni wa ajabu na ukakosa raha. Na ndio maana Yesu bado anaelezea sehemu ya pili Anasema hawa nataka wawe hivyo, na naeleza haya ili furaha yangu ikamilike ndani mwao, ikamilike ndani mwao. Kwa maneno mengine, naeleza maneno haya wale ambao wanafuata maneno haya, wale ambao wanaambatana na mimi, wale ambao wanaambatana na Mungu, furaha yangu itakamilika ndani mwao. Na ndio maana kujiuliza nini kinatupa furaha katika utume wetu, si kwa sababu tumepata pesa, si kwa sababu tumelipwa sana, si kwa sababu tumepewa vitu hivi na hivi, hapana, ila ni kwa sababu tunafanya kazi ya Mungu. Kwa kazi hii tunayoifanya sisi tunafurahi, inatupa furaha ya kweli. Maanake wanaweza kukupa kila kitu ukawa nacho, lakini bado huna furaha kwa sababu hujaridhika. Furaha katika Kristo inakufanya uridhike. Usipokuwa katika Kristo utakuwa na wivu, utajaa husuda, utajaa tamaa mbaya, na hivi vyote vitakufanya uweze kuwa nje ya yale ambayo unatakiwa kuyafanya kama mtumishi wa Mungu, yatakuweka nje. Kwa hiyo hii ndio maana Mtume Paulo anapowaandikia Warumi, nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu? Nini kitakachofanya sisi tusiambatane tena na Mungu? Upendo huu ambao umefunuliwa katika Kristo mwenyewe, nini kitakachotutenga? Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Si dhiki tunayopata, si marumbano tunayokutana nayo, si matusi tunayoyapokea, si kudharauliwa ndiko kutakako tutenga na upendo wa Kristo. Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo. Kwa yote haya yanatufanya tuweze kuwa na umoja, tuwe na furaha, kama kweli si dhiki, kama kweli si kwa sababu leo hawajanipa posho langu, kwa hiyo nadharau, sitafundisha tena, mimi sitaki tena, sina moyo tena. Maanake unaenda tayari unakimbia wito wako tena. Pengine wamechelewesha, lakini kesho watakupa. Kwa hiyo kitakachotufanya tuwe na furaha, tudumu katika amani na upendo na furaha ya kweli na kuridhika, ni kudumu katika Kristo. Ninawaambia haya, anasema Yesu, ili furaha yangu ikamilike ndani mwao. Kwa kuwa na furaha si tu kuwa kisaikolojia kwamba kuna mtu ameniridhisha, ila ni kuwa na Mungu, ni kutembea katika Mungu, ni kufanya yote katika Mungu, ni kuyatimiza na kutimiza wajibu wangu katika Mungu. Si kwa sababu wananiona, ngoja nijionyeshe vizuri, ila ni kwa sababu Mungu ananiona, Mungu ananitegemeza na Mungu ananifanyia yote. Ni kwa sababu hiyo ndio maana furaha hiyo inakamilika kwa sababu ya haya yote ninayoifanya. Si hivyo vya kando kando vinaweza vikanitenga mimi, kama Paulo anavyotueleza. Hayo yote hayaweza kaniondoa katika hiyo. Lakini vile vile Yesu katika sala anasema, neno lako niliwapa, ulimwengu ukawachukia. Kwa nini ulimwengu uliwachukia? Kwa sababu walipopata neno lako wamekuwa tofauti na wao, na wamekemea yale ambayo ni maovu. Na kwa sababu hiyo, kwa utofauti huu wametengeneza uadui katika ulimwengu. Hawaendani na walimwengu na malimwengu, wako nje na malimwengu kwa sababu ya neno la Mungu. Kwa sasa sisi kama ni makatekista hivi, utaona kwamba si raha yetu, Silaha hii naibeba, lazima nibebe Biblia yangu na msalaba wangu. Katika utume wangu, Biblia yangu, neno la Mungu na msalaba wa Kristo. Hivi viwili vinaniongoza mimi na vinanifanya niwe tofauti na nifanye nichape kazi yangu vizuri na nitimize utume wangu na niwe tofauti na wengine. Na ndio maana tunao wajibu wa kutakatifuza malimwengu, si kwa ajili ya kufumba macho pale ambapo maovu yanatokea. Ninyi ni walimu wa imani, na kama walimu wa imani, na kwa sababu hiyo, ili wewe unapokaa mbele watasema, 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 lakini mwisho wakati watasema hatumuwezi, kwa sababu amesimama, ana msimamo wake, hataki kupoteza ile kazi aliyo, wajibu wake alio nao. Tunajua kwamba ninyi ni mchanganyiko, eh? Kuna makatekista wa kike na makatekista wa kiume. Nikiondoa hiyo tena, kuna makatekista ambao si wenye wakfu, nikimaanisha kuna masista watawa, masista na mabradha watawa, na wengine si mabradha na sio wala sio masista. Wote tupo katika ulimwengu huu, tumeona vishawishi mbalimbali, majaribu mbalimbali. Sasa pata picha, unapenda pesa, kinachofuata ni nini? Upotevu. Pata picha, unatamani mali, utapata na gari utapata, lakini utakuwa aibu ya imani yako. Utakuwa aibu ya imani yako. Hujasimama imara. Umepokea neno lakini hujawa tofauti na ulimwengu. Wewe na Yuda ni tofauti? Hamna. Ni ngoma draw wewe na Yuda. Mnachukua kitu kile kile na mnafanana kumsaliti Yesu. Kwa hiyo Yesu anaposali hili neno lako niliwapa, nilipowapa tu ulimwengu umewachukia. Na tupo katika ulimwengu huu, tunapochapa kazi yetu, tunafanya kazi yetu vizuri, tunachukiwa. Na ndio maana tunachokonolewa ili tupoteze radha tuliyo nayo, ili tusiwe na mvuto tena na tuwe mmojawapo katika ulimwengu huu, tushindwe kukemea maovu. Sasa tunaishi yale maovu. Kwa sababu hiyo ndio hilo tunaloambiwa. Na kama makatekista, tafakari ya neno la Mungu ni muhimu sana kila wakati. Na vile vile pamoja na tafakari ya neno la Mungu niliyosema tena, msalaba mbele yako. Na kama katekista uwezo ukaweka mazoea katika kupokea Ekaristi Takatifu. Lakini lazima ujue nampokea Yesu. Nampokea Yesu. Na mbele tunaambiwa vile vile hawa wanachukiwa kwa sababu si wa ulimwengu. Si wa ulimwengu kwa sababu yani hawajazaliwa ulimwenguni. Hapana, kwa sababu wamekuwa tofauti. Wamekuwa tofauti kwa sababu Yesu anasema kabisa hapa, siombi ili uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde. Tena neno ulinzi linatokea tena, uwalinde na yule muovu, ili wasiingie katika vishawishi, wasiingie katika tamaa mbaya, wasiingie katika wivu, wasiingie katika kutokuridhika. Waridhike na wito wao na watumikie katika wito wao na wawe na furaha ya kweli. Na kwa sababu hiyo hawa wawe chumvi, wawe mwanga wa kuongoza njia inayomwelekea Kristo.
Na ndio maana tunaona katika somo la kwanza katika kitabu cha pili cha Wamakabayo, wale ndugu wale walivyosimama kidete katika mafundisho waliopewa, wakashuhudia mpaka kufa, hawakuogopa. Katika somo la kwanza tunaambiwa hivyo, tunaonyesha hivyo, walikufa hivyo. Siwaombei, siombi uwatoe katika ulimwengu, ila naomba uwalinde dhidi ya muovu. Tunanyemelewa na tunadanganyika wakati mwingine dhidi ya yule muovu, na mwisho wakati tunashindwa kufanya kazi yetu inavyotakiwa na hatuna furaha. Ndio maana unapokuwa na wito wako hufurahii wito, kuna kitu si sawa. Huridhiki katika wito wako, kuna kitu si sawa. Tafakari vizuri ili urudi katika mstari. Kila siku wewe ni kulalamika, kila siku kunapokucha unalalamika, lazima uangalie hivi naelekea wapi? Ninakoelekea sasa ni kuacha mimi, ninakuwa mfano. Kwa hiyo Yesu anatuelekeza huko, lazima tuangalie. Lakini vile vile Yesu anasema uwatakase kwa ile kweli. Nini maana ya kutakasa? Kutakasa ni kusafisha. Kutakasa ni kuweka safi, kama tunavyofua nguo zetu, na sisi tunafua. Pata picha, hujawahi kufua nguo alafu unapita mbele ya watu. Pata picha, hujawahi kuoga na joto hili unapita mbele ya watu, unanuka na watu wanakukimbia. Sasa Yesu anaposema watakase kwa ile kweli, maana yake awasafishe, awaweke safi kwa ile kweli. Manake ile kweli ile iwaweke wawe safi. Kwa maneno mengine, watengwe kwa ajili ya Mungu. Ndio kuwatakasa, kuwatenga kwa ajili ya Mungu. Kama walikuwa na madoa wawe weupe na wasiwe na mzunguko, waweze kuishi inavyowapasa kama watoto wa Mungu. Watakase kwa ile kweli. Na anasema kweli yenyewe ni neno la Mungu. Neno la Mungu linatulea, neno la Mungu linatuongoza, neno la Mungu ni taa yetu inayotuongoza kutupeleka kwa Kristo. Na ndio maana anasema kwamba tunaposoma neno la Mungu linatuongoza na kutufundisha, hatutaingia katika ugomvi hata siku moja. Kwa hiyo tunapoadhimisha sherehe hii ya watakatifu mashahidi wa Uganda, tufikirie hivyo na tutathmini hiyo. Tutathmini kazi yetu, tutathmini wajibu wetu. Wale wanaitwa mashahidi. Na tukisoma historia ya kanisa tunaona karne ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu ni karne za mashahidi waliokatwa vichwa, waliotupwa mbele ya wanyama wakali wakararuliwa. Na tunapoadhimisha leo hawa ndugu zetu wa Uganda ambao wameishi mazingira yetu, waliouawa, waliuawa kwa sababu wamesimamia imani yao. Ndio maana tunapotathmini na kujiangalia tunasema sisi je, na sisi ni mashahidi? Neno limetuonya leo, neno limetuongoza leo. Kiangalia somo la kwanza, kusimama kidete, kusimamia imani yako, kuilinda imani yako, kuhakikisha kwamba sitetereki mpaka kufa. Roho Mtakatifu ananiongoza katika hili. Kwanza niepuke maelekeo mabaya, nitende mema hata kwenye ugumu. Somo la kwanza linatuelekeza hili. Na katika hilo mimi ni shahidi. Na kwa sababu hiyo niishi fadhila za Kikristo inavyonitaka, Nitimize wajibu wangu. Na mimi kama katekista, ukatekista si wajibu, ni maisha. Manake wajibu ni kile kilicho nje, lakini mimi ni katekista, ni maisha yangu mimi. Kwa hiyo niweze kuishi ukatekista wangu na niwe mfano kwa wale ninaowaongoza. Somo la pili limetukumbusha kabisa kwamba kumbe kinachotufanya tuwe na umoja ni upendo. Upendo wa Mungu uliofunuliwa katika Yesu Kristo. Hakuna kitakachotutenga na upendo huu. Kinachotutenga na upendo huu kinatoka kwa mwovu. Na Injili bado inatuelekeza katika umoja huo kwamba sisi kama sura na mfano wa Utatu Mtakatifu basi tuweze kweli kuwa na umoja inavyotakiwa, na tutambue kwamba sisi ni wa pekee na si sawa na ulimwengu, ila ni kwa ajili ya kuhakikisha ulimwengu unatakatifuzwa na tunaupeleka kwa Kristo. Basi tunapoadhimisha sherehe hii tuangalie yote haya na tujitathmini katika umoja wetu kama makatekista, na hasa nafasi zetu tukiwa maparokiani, tukiwa vigangoni. Je, tunamwakilisha nani? Mafundisho ya kanisa yapo na tunamuona mama kanisa, umoja wa kanisa unaosisitizwa huu, na sisi ni wamoja, ni mmojawapo katika umoja huu, ili tuweze kuutimiza na kuishi inavyotupasa. Tumsifu Yesu Kristo.
Pokea ombi letu. Mungu, pokea ombi letu, Baba Mungu. Uwasaidie Wakristo kuvumilia magumu kwa ajili ya Kristo. Pokea ombi letu Baba Mungu. Ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uwape Wakristo wote moyo wa kusaidiana na kutiana moyo katika matatizo wanayokumbana nayo katika maisha yao ya kila siku. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uwasaidie wenye nguvu, wategemeze watu dhaifu na wagonjwa mahututi. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Uwafanye waamini wote wa Afrika kusonga mbele katika njia ya haki Na mapendo. Pokea ombi letu Baba Mungu. Pokea ombi letu Baba. Ombi letu Baba Mungu.
Ee Mungu Mwenyezi, uliwaimarisha mashahidi wa Uganda kwa namna ya ajabu, wakawa mfano wa ushujaa, usafi na uaminifu. Kwa maombezi yao utujalie fadhila hizo hizo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Chagua kufa kuliko kutenda dhambi. Hivyo utuwezeshe na sisi tuliojitoa kwako kwa moyo wote kukuhudumia altareni pako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Kwa maana damu ya watakatifu mashahidi wa Uganda Karoli Lwanga na wenzake mashahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwiga Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili kuvitakasa, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate, Na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Karoli Lwanga na wenzake mashahidi na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba, e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi na askofu wasaidizi Benedict Chamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini katika ufalme huu ili pamoja tusibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Utaratibu inakuwa rahisi pia kwetu kutengeneza utaratibu ambao ni wa pamoja. Kumbe siku kama hii ya leo kama MEKUASA, basi tuendelee, tunasherehekea, lakini haya tulioambiwa tukayafanyie kazi. Hongereni tena na Mwenyezi Mungu awabariki katika utume wenu. Hongereni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupate baraka. Bwana.